Bila shaka unatazama taarifa za KTN leo. Karibu tusonge mbele, ambapo wimbi la uhalifu wa mabavu katika jiji la Kisumu limeziacha familia nyingi zikiwa katika maombolezo, walionusurika wakiwa na majeraha ya kimwili na ya kisaikolojia, huku wakazi wakihoji usalama wao. Wakati mamlaka zikiendelea na uchunguzi wa mashambulizi hayo, hofu imeongezeka kuwa makundi ya kihalifu yanayodaiwa kuwa yanatumika na baadhi ya wanasiasa pamoja na wafanyabiashara kwa ajili ya vitisho na shughuli nyingine yanaweza pia kuhusika na baadhi ya vitendo vya uhasama vinavyowaathiri wakazi kwa wingi katika jiji hilo la kando ya ziwa. Mwandishi wetu Bramwell Bwire na taarifa zaidi.
Kwa familia nyingi hapa Kisumu, maumivu ya kupoteza wapendwa wao kutokana na uhalifu wa kutumia nguvu ni makubwa. Na ukosefu wa usalama ukiendelea, wakazi wengi wanasema hawajihisi tena salama katika maeneo yao ya makazi.
Alikuwa ameenda kuchukua kitu pale stage na hapo karibu na juvenile remand hapo Laos, hapo mahali wanapika samaki. Ni kama alipigwa na sijui ni shoka ama ni chuma hapa kwa kichwa, ikapasua kichwa yake akaanguka chini.
Mauaji haya yamezidisha hofu miongoni mwa wakazi ambao wanadai kuwa baadhi ya makundi husika ni yale ambayo hufadhiliwa na wanasiasa ili kuwatisha wapinzani wao na kulipiza visasi. Na operesheni dhidi ya magenge hayo inapoongezeka jijini Kisumu, makundi hayo huenda yamebuni mbinu mpya ya kujikimu: wizi wa mabavu.
It is high time we look at politics as a way of bringing development and not necessarily creating threats on one another.
Olivia, tunamkuta mmoja aliyenusurika mikononi mwa wahalifu hao. Anasema aliponea kifo chupuchupu wakati wa shambulizi la kikatili na bado anaishi na uchungu wa majeraha ya kimwili na ya kihisia.
By going for my bag down, bending, that's when I felt the metal rod hitting my head there. Yeah, it is still swelling from behind here. Alipiga tena sana kwa fujo, ikaanguka, nikapiga mpaka meno kwa pavement. Nikapado nimejaribu kama mwanaume kusimama, akarudisha tena. Sasa hapo hiyo iligonga masikio. Hapo naye sasa nimezima, nilienda kabisa.
Na familia zinapendelea kuwazika wapendwa wao huku wahasiriwa wakizidi kupata afueni. Macho yote sasa yanaelekezwa kwa asasi za usalama pamoja na wanasiasa kuona kwamba ahadi zao zinaleta usalama katika mitaa ya jiji la Kisumu. Bramwell Bwire, KTN, Kisumu.